Wakulima wakiendelea kulalamika kutokana na bei duni ya majani chai. Baadhi ya washikadau katika sekta ya majani chai wameanza kuwapa mafunzo mameneja wa viwanda vya majani chai kuhusu umuhimu wa kununua mashine itakayosaga chai aina ya Orthodox.
Tuko hapa Thumaita kwa mafunzo. We are doing capacity building for managers in zone 5 and 6, that is in Kirinyaga and Embu County. And the reason why we are doing that, we have been increasing the numbers of factories that have gone to diversification. Diversification means we are moving away or we are introducing other products beside the CTC, and those products are Orthodox teas and even other specialty teas.
Kulingana na Festus Kabori, mashine ile ina uwezo wa kusaga majani chai ya aina tatu ikiwemo Orthodox na CTC.
It is possible for a factory to have three lines of manufacture: CTC, which is common, Orthodox, and now specialty. And the specialty teas have no limit. We do not have a limit to that. Managers or any person can discover a type of tea and they give it a value so long as we can get a market for it.
Kufikia sasa inaaminika kuwa viwanda 11 vya kusaga majani chai vinaendelea kusaga majani aina ya Orthodox, wakitarajia kuongeza viwanda viwili mwishoni mwa mwaka huu.
Currently, we have 11 tea factories across the country, both from Mount Kenya region, Aberdare, Kiambu, to Kisii region that are doing Black Orthodox.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa kiwanda cha Thumaita Isaac Ireri alisifia chai aina ya Orthodox akisema ina wateja wengi na mapato yake ni ya juu.
Ni chai nzuri ambayo inaletea wakulima pesa mingi ya kigeni, na ndio imesaidia hii factory sana hii mwaka kulingana na ile pesa tulikuwa tunachukua kutoka kwa market.
Florence Chalo, Undugu TV.